Na Yesu asifiwe. Wewe ambao umepata fursa ya kunisikiliza, ninakubariki kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyo hai. Kabla sijaendelea, ninataka niombe kwa ajili ya kufungua kipindi hichi kwa maneno mafupi yenye baraka ambayo yatakubariki kwenye maisha yako. Wote ninaomba tuombe maneno haya. Baba, nakushukuru kwa neema yako na kwa nguvu na neema uliyotupa. Na saa hii nipo na wasikilizaji wangu nikisema machache yanayetoka kwenye moyo wangu. Ninaomba yule ambaye anasikiliza apate kubarikiwa. Ninakushukuru Mungu kwa sababu uliofanya njia na utaenda kufanya njia kwa yeyote ambaye ananisikiliza kuanzia sasa. Nimeomba wote tuseme amen. Niko mbele yenu nikisema asante, na pia niendelee kutoa shukurani kwa wale ambao pia wamenifuatilia kuanzia kwenye Facebook na pia kwenye mtandao wa Instagram pamoja na YouTube, ambayo mteule wa Bwana ambayo nimesimama hapa kuhani wa kifalme nikitangaza ufalme katika ufalme wa Mungu. Ninahubiri na pia ninamwimbia Mungu katika nyimbo zangu. Nimebahatika kutoa video ambayo inakwenda kwa furaha kwa Bwana. Nini maana ya furaha kwa Bwana? Watu wamepata furaha sehemu mbalimbali. Wengine wanaweza kusema kwamba wamepata furaha kwenye baa, wengine wameweza kupata furaha kwenye sehemu mbalimbali za starehe, lakini inafika wakati starehe inageuka kuwa majozi, inakuwa ni uchungu. Lakini sasa ikifika wakati umeshaanza kupata neema kupitia ufalme wa Mungu, inafika wakati sasa unasema imetosha. Ukisema imetosha, maana yake katika ujumbe wa neno, nyimbo hii ina ujumbe ya kwamba furaha ipo kwa Bwana, haipo kwenye ulevi, haipo kwenye bangi, haipo kwenye chochote, haipo kwenye tabia mbaya mbaya. Basi ni hii nyimbo ina uwezo wa kukubariki sana. Furaha kwa Bwana ni nyimbo ambayo inaweza kukuinua wewe ambao uko chini, ambao umekata tamaa, kukupandisha juu. Video hii wakati unaitazama, na nilikuwa ninaomba jambo moja, uweze kushare kwenye akaunti yako au marafiki zako au jirani zako kwenye mtandao ambao unautumia wewe. Ninatamani uweze kuweza kushare. Kwenye Instagram unaweza kutembelea kwa mtumishi wa Mungu Jonathan Swai. Jonathan Swai. Jonathan Swai, utapata neno mteule kuhani wa kifalme. Basi pale utakuwa umepata kuona linki zangu pale. Lakini kwa mtu ambaye anatumia Instagram Facebook, ni Mtume Jonathan, Mtume Nabii Jonathan, lakini kuhani wa kifalme. Kwa hiyo pale utaweza kunipata na kuna linki utazipata za nyimbo za audio ambazo zingine sijatoa video, lakini zinaendelea kutoka. Lakini kwa ule ambaye anafuatilia mtandao wa YouTube channel, unaweza kuandika kuhani wa kifalme, na ukiingia kwenye ile link utapata pale kuna ratiba fulani, kuna mtu ambaye anaweza kupata namba ya WhatsApp, na pia kuna namba ambayo kuna jinsi ya kuingia kwenye Instagram. Kuna mtu ambaye anaweza kujiuliza maswali labda kwenye TikTok, nitaingiaje? Basi pale anaweza kanipata, na nyimbo hizi zitakubariki sana ukiwa unasikiliza. Ombi langu kwako, ninaomba upokee kazi hii ambayo ni furaha kwa Bwana, ingali ilikuwa na changamoto kubwa. Sehemu tulioenda ni sehemu ya baridi kali, sehemu ambayo kiukweli ilikuwa na changamoto, ni sehemu ya kutumia usafiri. Tuliweza kugharimika, tukapata usafiri, tukafika, tukashuti mazingira yote, na tunamshukuru Mungu tulipata location ambazo kidogo hata ukitazama nyimbo hii unaweza ukabarikiwa sana na kujifunza baadhi ya mazingira. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya wewe ambao utaendelea kusikiliza na kusapoti. Ukiingia kwenye YouTube channel pale wakati unaitazama video hii, ninaomba usisahau kusubscribe hii channel ili ikitokea audio imeingia au video nyingine imeingia uwe wa kwanza kuipata, na ukiweza kulike pia inakuwa iko vizuri. Nikisema ninaweza kuimba au nina maono pasipo wewe, nitakuwa najidanganya. Kwa hiyo kila mtu ana maono na natamani maono haya ya kuwatamia hata wewe ili tufike pamoja. Nimeanza na Bwana, nataka nimalize na Bwana, na ili ubarikiwe na wewe pia. Neno ambalo naweza kukubariki nalo, Kila apandacho mtu ndicho anavuna. Na kama unapanda kwangu mambo mazuri, tarajia kupokea uzima na vitu vikubwa juu ya maisha yako. Kumbuka tunamaliza mwaka huu, nataka ukamalize mwaka huu kibabe na ushindi wa Mungu ukakae kwako, kwa sababu tunaingia kwenye mwaka wa ushindi wa kufanya vitu vikubwa visivyokuwa vya kawaida. Mwezi wa 12 tunapomaliza tunaingia 2021. Neno 2021, ili neno nataka utembee nalo kwamba utatembea kwa kishindo kisichokuwa cha kawaida. Kwa hiyo kama ulikuwa umetembea kwa jinsi ya uoga kwa sababu uko maisha ya chini, au umetembea kwenye mazingira ya kukataliwa, au umetembea kwenye mazingira ya kuonewa, basi tembea na ushindi na kishindo cha kibabe. Naomba Mungu akusaidie kila changamoto. Ninayo shukrani kwa wale walioandaa video hii, wale ambao wameweza kusapoti anzia madansa, ukihusika mimi mwenyewe katika uimbaji na yule ambaye tumeimba tukiwa pamoja kwa ajili ya kushirikiana mpaka nyimbo hii imetoka, basi ninawashukuru wote, na ni mshukuru kwa ajili ya mtu wa Mungu Mwandeti kwa ajili ya kufanikisha video hii ambayo kiukweli imekwenda vizuri. Lakini nisimsahau Mr. Bad Motion ambaye amehusika sana katika kuandaa audio ambayo inanibariki hata mimi mwenyewe. Lakini kwa wale ambao wameweza kudance na wale ambao wameshiriki katika kipengele fulani ambayo nimeweka, basi pasipo kupepesa macho na majina yao kidogo, basi ninawashukuru, ninawaombea na Mungu awabariki sana. Hii albamu ina nyimbo 6, lakini nyimbo ya 7 niko ninaiandaa, lakini ninaona kama vile ni safari ambayo ninaanzisha, lakini safari hii inahitaji fedha. Siko hapa kwa ajili ya kuomba unichangie fedha, lakini niko hapa kwa ajili ya kuomba bando lako. Bando lako ndio la muhimu kwangu kuweza kuangalia na kusapoti kwa kushare watu mbalimbali ili niweze kutoka kwenye nyimbo hii. Maana hii nyimbo nimeweka kwa mfumo wa video hii makusudi kwanza ili kwa ajili ya kunitambulisha kwenye kila sekta, ili mambo mazuri yanakuja. Kwa hiyo mpaka tuingie mwezi wa kwanza ambao ni Januari ambayo ni 2021, 2022, basi kuna vitu vikubwa utaviona na navifanya kwa moyo ili nibadilishe maisha yangu na badilishe maisha yako ya kimwili pia na kiroho. Basi wewe ambao unanitazama, nitoe shukrani zangu za dhati zote kwa wale ambao wanasapoti kazi hii, lakini niongelee kipengele ambacho tuliweza kushuti baadhi ya sehemu zilinipa changamoto kidogo. Katika sehemu moja kuna sini fulani ambayo tulicheza mahali pale Marangu, katika ile location ya kati tunaingia na lile gari kwenye kona, na wakati wa kuingiza lile gari, maana sehemu yenyewe ilikuwa kidogo ni ndogo, kwa hiyo pale changamoto ilikuwa hapo na tukapata pale tulivuka. Lakini tukija Moshi mjini pia katika ile location, ingali wale ambao location kidogo, jamani, Mungu tu atusaidie, lakini najua Mungu atatuwezesha, tutavuka viwango vingine. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya kuvuka hapo. Wale dansa ninawashukuru, maana kiukweli mmenibariki sana sana sana. Ninawapongeza na tutaendelea kuwaletea vitu vizuri. Mungu amenikutanisha na watu ambao kidogo ninapata ushauri wao, ninatendea kazi, na ndio maana kazi hii imefika, haikuweza kukwama. Basi kazi hii inaweza ikatoka Jumanne. Jumanne, jiandae, utaona linki zinapita kwenye hizo akaunti nilizozitaja za Facebook, Instagram, mtu ambaye anafuatilia kwenye YouTube channel yangu, Kuhani wa Kifalme. Channel yangu ya YouTube kwenye kuweza kusubscribe ni Kuhani wa Kifalme Jonathan, utapata hiyo akaunti yangu, iko official kabisa. Kwa hiyo ni akaunti ambayo inajulikana, mtandao unanifahamu. Tumeunganisha na mfumo wa TikTok pia, ukitaka kuingia kule utaona vitu ambavyo vinatakiwa vitendeke. Basi kwa hapo ninawasalimu wote katika jina la Yesu, nimeomba na wote nimeshukuru, nimesema amen.